Mungu usiyeshindwa, sisi wana wako tunakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa,
Usiyeshindwa,
usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa,
usiyeshindwa,
usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Baba usiyeshindwa,
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa,
usiyeshindwa,
usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Bwana Yesu, haleluya, tunasema wewe pekee, wewe Bwana wa majeshi, wewe usiyeshindwa tena.
Oh, we love you, my God. Hautashindwa kamwe Bwana.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Oh, Jehovah, blessed you.
Bwana, hakuna kama wewe.
Ndũngĩremwo nĩ gũtũrekereria.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Tunakufahamu Bwana
Ndũngĩremwo nĩ gũtũtheria ithe
Oh,
kuwa hautashindwa kamwe, kuwa hautashindwa kamwe.
witũ. Ndũngĩremwo nĩ gũtũiguĩra tha Baba. Ndũngĩremwo nĩ gũtũhonia ithe witũ.
oh,
Sisi wana wako Bwana
Ndũngĩremwo nĩ gũtũhonokia. Ona gũtũthakara
give you praise.
tunakufahamu Baba, wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa Bwana.
mũthamaki mwega. Ndũngĩremwo nĩ gũtũrathima ithe witũ. Ndũngĩremwo nĩ gũtũigua Jehova Ngai. Nĩ tondũ we wĩ Ngai ũtahotagwo. We wĩ Ngai ũtaremagĩrĩrwo Baba. Nĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ mũthamaki mwega?
Oh, we love you, our God. Tunainua jina lako
Thabarĩ rĩaku
Yes.
Baba, tunalisujudu jina lako Baba.
rĩrogocwo. Ngoro-inĩ yakwa mũthamaki mwega na wa thayũ. Mimi najua ya kwamba ninaamini ya kwamba wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Wewe ni Mungu yetu, wewe ni kimbilio letu Baba, wewe ni
Wewe ni Mungu
Oh,
Mungu usiyeshindwa.
usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Hakuna kama
Wewe mshindi na kuokoa.
Yesu pewa sifa Bwana.
hakuna
Oh,
Wewe ni Mungu usiyeshindwa na kuponya.
kama wewe. Ni wewe, ni wewe, ni
Wewe ni Mungu usiyeshindwa na kuinua.
oh, Jehovah,
wewe, ni wewe.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa na
pokea sifa
Hautashindwa
kukomboa.
Yesu.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa na kuweka maagano yako.
kamwe. Pokea utukufu Baba, pokea sifa Mungu.
Jina lako Baba liinuliwe. Jina lako Baba lihimidiwe.
Hakuna kama wewe, haulinganishi na yeyote, haufananishi na yeyote.
Baba, wewe ni Mungu wetu. Wewe ni msaada wetu Bwana. Tunakuinua, tunakutukuza mchana huu wa leo Baba.
Ye shalabaganderere. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni
Oh, jina lako lihimidiwe. Wastahili sifa zote na utukufu. Wastahili maabudu
Pokea sifa.
mwema.
Bwana. Wastahili utukufu Baba.
Umeinuliwa Bwana, umetukuka
Pokea Baba,
Hallelujah, pokea sifa.
Baba, umetamalaki.
twakuinulia, twakutukuza
Kando na wewe
Pokea sifa.
Bwana kwa kutupea nafasi ingine
hakuna kama wewe, kando na wewe hakuna mwingine
Oh,
ya kusimama mahali pazuri
kama wewe, kando na wewe
pokea sifa.
pa kuabudia jina lako.
hatuna mwingine ila wewe. Wa
Oh, jina lako
Oh, Jehovah,
kufananishwa na wewe hakuna, wa
lihimidiwe. Tunasema tuko
Bwana
kulinganishwa na wewe
hapa Baba, ni
wewe
hakuna.
kwa sababu ni
Ni
Yesu unastahili.
wewe umetuwezesha, ni neema yako Baba
wewe, ni wewe, ni wewe.
Hallelujah.
imetubeba,
Ye
Hallelujah.
ni neema yako imetuwezesha,
shalalalalate.
Oh,
Ye shalalalalate.
ni kwa mkono wako Baba ndio tuko mahali hapa.
Ye karamaganda.
Asante mahali
Ye
Yesu,
maita, asante mahali mamaenda,
shalalalalate. Ye
Yesu
asante mahali
karamaganda.
uinuliwe, upewe sifa
maburia rimabuzaya, rimamayanda rimaburia, rimamayanda rimaburia,
Ye shalalalalate. Wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Pokea sifa,
uribikiaraita ribabuzaya.
pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa.
Utukufu ni wako Bwana, heshima zote ni zako Baba.
Hallelujah, we give you praise. We worship you.
Tunanyenyekea miguuni mwako siku ya leo na mchana huu Jehova Jira, tukiomba tutembelee, tukiomba uwepo
Yesu inuliwe, uinuliwe Bwana. Hatuna mwingine. Oh, mayakatarabusa. Shikara baba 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 baba.
Wa
wako
Oh,
kulingana na wewe hakuna.
ili uwe pamoja nasi. Tuomba nguzo
Yesu.
Jemedari wa vita,
yako siku hii, tuomba usikie maombi yetu, tuomba Baba utuongoze
tegemeo letu, msaada wetu.
Pokea sifa Yesu.
katika kuomba kunakostahili.
Pokea
Mwako Baba mbele zako.
Pokea sifa Jehova.
Tuomba Bwana ukatuguze.
Hallelujah. Bwana tunakupa sifa.
Tuomba
Bwana, wewe ni mwema,
Bwana tunakutukuza wewe,
Bwana
wewe ni mwema,
maana wewe pekee ni Mungu wetu.
nasi
wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni
Bwana, sifa ni zako Yesu, sifa ni zako Bwana Yesu, sifa ni
katika nyumba
mwema.
zako Yesu, sifa ni zako Jehova.
yako mchana wa leo. Uzungumze nasi Bwana, utujulishe yote yaliyo katika moyo wako.
Yesu ni wewe tu Bwana, Yesu ni wewe tu Yesu, ni wewe tu Bwana Yesu, ni wewe tu Jehova.
In the mighty name of Jesus.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Yesharabaga,
Twakuinua, twakushukuru.
Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi ni wewe tu Bwana, tunakuenzi,
Hallelujah, my Master. Nakuinua mchana
Nani
tunabariki jina lako,
wa leo,
kama wewe?
tunakuenzi mtakatifu.
nikinyenyekea miguuni mwako
Nani kama wewe?
Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
Baba, ninaomba uiumbie moyo mpya
Hatujaona kama wewe,
hallelujah.
Baba, umbie moyo safi,
hatujaona kama wewe, mwenye nguvu namna hii, mwenye huruma namna hii,
Bwana wa majeshi, tunakuenzi wewe peke yako, sifa zote Bwana
Nasema mimi niondoke mikononi
mwenye nguvu namna hii,
tunakuinua wewe peke yako
mwako
wa kufanana na
Bwana wa majeshi.
Baba,
wewe hakuna.
Hallelujah.
nifinyanzi
Ketie juu ya
Bwana ni wewe tu,
Baba, nifinyange,
vyote, umejaa na utukufu,
tunanyenyekea mbele zako Bwana.
niinue jinsi
Bwana tunakuenzi, sifa zote Bwana, heshima zote ni zako.
umejawa na sifa, umejawa na nguvu.
kwa kuwa wewe ni Mungu mwingi
Hallelujah,
Yeshara,
wa rehema.
hallelujah, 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 hallelujah.
yeshara, la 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 yeshara, la la sende, ekahatari magandori nasika, oshela bagandori nasika.
Bwana mwenye uwezo, Bwana mwenye rehema, Yesu ni wewe tu Bwana.
Twahitaji neema yako, twahitaji nguvu zako.
Hallelujah.
More of you God, more of you our God, more of you our Father, more of you my God.
Asante, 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 asante Jehova.
Oh, sharabaganderere.
Bwana tunakuinamia Mfalme, Bwana tunakuenzi wewe peke yako Bwana ni Mungu.
Oh, wewe ni mwema,
Bwana Yesu, wewe peke yako ni mtakatifu.
unatawala Bwana,
Yesu ni asante, ni asante, ni asante, ni asante, ni asante, ni asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana.
unatawala kwa nguvu na mamlaka. Hatuna kama wewe, hatuna kama wewe. Msaada upatikanao tele kila wakati.
Jehovah, Jehovah, Jehovah.
Wale wanakukimbilia Bwana hawataibika kamwe, hawataibika kamwe.
Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah.
Twahitaji neema yako, twahitaji nguvu zako.
Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord.
Yeshara magande, hela bagandori nasika, yeshara magandori mazika, mekahatori boga.
Yes, Lord, yes. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Asante, asante, asante. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus. Pokea sifa zote.
Hallelujah, we give you glory. Hallelujah.
Oh, tunakupenda Mungu wetu, tunakupenda, wewe ni mwema.
Tunakupenda Mungu wetu, tunakupenda, wewe ni mwema.
Oh, tunakupenda Mungu wetu, tunakupenda, wewe ni mwema.
Tunakupenda Mungu wetu, tunakupenda, wewe ni mwema.
Oh, tunakuinua Mungu wetu, tunakuinua, wewe ni mwema.
Tunakuinua Mungu wetu, tunakuinua, wewe ni mwema.
Oh, tunakuinua Mungu
Waimbaji, asante kwa jinsi ambavyo mmetupeleka vizuri. Mungu wa miungu aweze kuwabariki na zidi kuwapa neema na hizo nguvu za kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru hata nyinyi wote ambao mmekuja katika maombi ya mchana wa leo. Nashukuru kwa sababu ya kusikiza huo mwito, ni kwa sababu sio bure, kuna baraka, kuna faida kwa wale wote wanaojitoa kwa Mungu, kwa wale wote wamejipeana kukaa uweponi mwa Mungu. Yesu alisema ya kwamba si ile kitu Mariam alikuwa amejichagulia ni kitu mzuri ambacho hakuna mtu anaweza mnyang'anya. Na siku ya leo kile umechagua kukuja mbele za Bwana ama kukaa miguuni mwa Mungu ama kuwa katika nyumba ya Mungu ni jambo mzuri na hakuna mtu anaweza kukunyang'anya. Vitu zingine zinaweza chukuliwa na mtu yeyote, hata fadhili inaweza chukuliwa, kila kitu kinaweza chukuliwa dunia hii, lakini kuchagua Mungu na kuchagua kukaa uweponi mwa Mungu hakuna mtu atakunyang'anya. Bwana asifiwe na wabariki sana kwa kutenga huu muda ili tuje tumtafute Bwana anapopatikana. Siku ya leo tumekuja ili tumtafute Bwana, na bado nimekuja na ile neno nilikuwa nimesoma wakati huo mwingine ya kwamba kwa Mungu, ujumbe ulikuwa kwa Mungu hakuna lisilowezekana, ama with God nothing is impossible. Na tukasoma hilo neno katika kitabu cha Luka 1:26 mpaka mstari wa 37. Tukaona vile malaika alikuwa amekuja kumtembelea Bikira Mariamu, na tukaona akimletea ujumbe ya kwamba atapata mimba na atamzaa mtoto na atamuita jina lake Imanueli. Na katika kuambiwa hayo, Bikira Mariamu alishangaa na akauliza, haya yatatukia aje na mimi ni bikira na pia sijamjua mume yoyote? Tukaona malaika akimwambia, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu utapokea mimba, Bwana atatuma Roho juu yako na utapata mimba. Na tukaona malaika akimuelezea vile itawezekana, kwa sababu alimwambia hata Elisabeti mtu wa nyumba wa jamaa yako amepata mimba akiwa katika miaka ya uzeeni. Na ndio akamwambia, kwa sababu hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Na tukasoma tukaangazia kuhusu Abraham, tukisoma katika kitabu cha Romans 4:21, tukaona vile alikuwa ameahidiwa ya kwamba hata yeye atakuwa na mtoto, atakuwa na taifa kubwa, ili hali alikuwa mke wake ni barren, hakuwa na uwezo wa kupata mtoto. Na pia tukaona akiwa katika uzeeni mwake, malaika anakuja kumletea hizo habari, na tukaona Mungu alitimiza hayo aliyomwahidi. Tukaona ya kwamba alipewa Isaac hata kama alikuwa mzee na Sara alikuwa barren, akampea Isaka, na vile alikuwa Mungu amemwambia ya kwamba uzao wake utakuwa mahali katika nchi ya utumwa, tukaona ikitimia kwa sababu alipewa Isaka, naye Isaka tukaona akimzaa Yakobo, Yakobo naye tukaona akizaa Yusufu ambaye aliuzwa na ndugu zake huko Misri. Na tukaona katika kitabu cha Kutoka 3 tukaona Musa na yeye kutoka Mwanzo chapter 1 Musa anazaliwa, tukaona Musa akienda kukaa jangwani, tukaona Mungu akimpata huko katika mlima wa Horebu na kumwambia, nimekuja kukuita, kukutuma ili ukaokoe wana wa Israeli, kwa maana nimesikia kilio chao, nimeona kuungua kwao, nimeona mateso yao, nimekumbuka kile niliyomwahidi mtumishi wangu Abraham. Na tukaona Mungu akimtuma, tukaona vile Mungu alitimiza kile alichokuwa amesema. Na tukasema, tukaangazia ya kwamba Kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa kumetabiriwa hapo awali. Na hapa malaika alikuja kuleta habari kwa Mariamu, alikuwa anakuja kutimisha kile kilikuwa kimeambiwa, kimenenwa na Mungu. Na tukaona, nikaambia ya kwamba hata sisi kile tulikuwa tumenenwa na Mungu hakika kitakuja kutimia. Ahadi zote Bwana amesema juu yetu, tukasema zitakuja kutimia. Na tukaona ya kwamba nitaendeleza hilo neno katika Genesis 18, ndio hapo tunaona malaika akitokezea Mariamu, Abraham, na akiwa mare pale Mamre, akiwa chini ya mti, akiwa ametulia pale, tukaona malaika akikuja in chapter 18 Genesis verse 13 and 14. Malaika anatokelezea Abraham hapo. Acha tusome. Then the Lord, Bwana akamwambia Abraham, Bwana, mbona Sara amecheka? Akasema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitarudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Hapa malaika tena alitokelezea Abrahamu kutimiza kile alikuwa amemwahidia katika chapter 15. Sasa ndio wakati ambao malaika amekuja kusema mwakani kama huu mke wako Sara atapokea mimba. Na Sara aliposikia habari zile, neno linasema akacheka na akajiuliza, mimi mzee wangu ni mzee sana hivi na mimi sina uwezo wa kuzaa, nitawezaje kupata mimba? Nitawezaje kufurahisha mume wangu na kisha nipokee mtoto? Bwana Yesu asifiwe. Na malaika akasikia na akauliza, kwa nini Sara anacheka? Kwa nini anajiuliza jambo kama hilo? Kwa nini anaona kama hawezi? Akamuuliza, kwani ni jambo gani lisilowezekana kwa Mungu? Na nakuja kukuambia, lilo unaloliona ni gumu kwako, kwa Mungu linawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma katika chapter 21 in the book of Genesis, Biblia inatimiza kile Mungu amesema katika chapter 18 ya kwamba wakati ulifika. Tusome. Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama vile alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, muhula alioambiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule Mungu alikuwa amesema, wakati huo ulipowadia, Biblia inasema Sara akapata mimba na akazaa mtoto. Ndugu yangu na dada, nimekuja kukuambia, ngojea wakati wa Mungu. Ngojea wakati wa Mungu, kwa sababu neno limesema wakati ule Mungu alikuwa amesema ukitimia, ulipotimia Mungu alikuja na akatimiza kile ambacho Bwana alisema. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nilikuwa nataka kuangazia sana tena ati ya kwamba kusudi la Mungu linakuaga na shida. Kusudi la Mungu ndipo liweze kutimia linakuaga na shida. Maana kabla Isaka azaliwe, tunaona Ismaeli alizaliwa. Na Ismaeli alikuwa anakuja kupinga kile Mungu alikuwa anataka kitimie. Maana Sara in chapter 16 of Genesis, Biblia inasema Sara alipoona kama Mungu amekawia, alimwendea mume wake na kumwambia ya kwamba ingia kwa kijakazi, ambao ni njia ambao Sara alijitengenezea. Akasema ingia kwa kijakazi wetu, yawezekana huyo ndio Mungu anataka kutumia ili ujipatie mtoto. Na hakika Abrahamu alifanya kama vile, na Ismaeli akazaliwa. Nataka kusema nini? Ismaeli alikuwa anakuja kuzuia kile Mungu alikuwa amesema kitatimia katika maisha ya Abraham. Na alikuwa anakuja kufunga njia ambayo Mungu alikuwa anataka apitie, kwa sababu neno halikuwa limesema mjakazi wako ndio atakupatia mtoto. Neno halikuwa limesema Ismaeli ndio atakuwa mtoto wako, mrithi wako.
Neno lilikuwa limesema huyo Sara ambaye ni bibi yako, huyo ndio ni njia ambaye nitapitia akupatie mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini? Tusiwe watu wa kujitengenezea njia. Tuache Mungu wetu apitie njia zake zile anazokusudia kupitia ili atupikize katika ahadi zake. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona pia katika kuzaliwa kwa Yesu bado kulikuwa na pingamizi kubwa. Kwa nini? Kwa sababu ukiingia katika chapter 2, wakati Yesu alizaliwa, tunaona mamajusi wakitokelezewa na malaika na kuwaambia mfalme amezaliwa, na tukaona nyota ikiwaongoza kuwaelekeza mahali Yesu amezaliwa. Na nikaona ya kwamba wakati walikuwa njiani wakiuliza uliza, waliingia katika nyumba ya Herode, wakaenda kumuuliza na kumwambia, tunaenda kumwabudu mfalme kwa maana tumeambiwa mfalme amezaliwa, mfalme wa Wayahudi. Naye Farao akasema ya kwamba mkienda muende muone mahali amezaliwa, mumpate, mkuja hata mimi muniambie ya kwamba mahali amezaliwa, ili na mimi niende nikamwabudu nikamsujudu. Na nikaona hawa mamajusi walipoondoka na kuenda wakiongozwa na nyota, mahali ilifika tunaona ya kwamba ilisimama, na wao wakaona ndio mahali Yesu amezaliwa. Wakaenda wakamwabudu na wakamsujudu. Na wakiwa pale, wakati wa kurudi, malaika akawaambia msirudie njia hiyo. Kwa nini? Kwa sababu Farao si makusudi yake haikuwa akuja muabudu huyo mtoto ambaye amezaliwa. Alikuwa akuje auwe kile kimezaliwa, na ili auwe kusudi la Mungu kuhusu Yesu kile kilisababisha asaliwe. Nataka kusema nini? Kusudi la Yesu kusaliwa, alikuwa asaliwe ili siku ya leo tupate wokovu. Alikuwa asaliwe ili katika mateso mengi yapitie, ili kwamba leo kwa damu yake tupate msamaha. Na hicho ndio Farao ama shetani alikuwa anatafuta auwe, ili siku ya leo tusipate hii neema. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaona ya kwamba Yesu alipoendelea kukua, huyu Farao alipoona ya kwamba hawa mamajusi hawajarudia kwa njia yake, alighadhabika hata akasababisha maafa ya watoto wengi. Hakuwa anataka kuwa watoto, alikuwa anamtafuta huyu mtoto Yesu. Lakini nataka kukuambia, hata kama hiyo maono ama kusudi la Mungu juu yako linapangiwa mabaya na shetani, Mungu anatengeneza njia ya kuokoa kile ambacho amesema juu yako. Maana Mungu alikuja akaambia Yusufu usiku kwa ndoto, otoka katika mji huu, enda katika mji wa Yerusalemu, ukakaa huko mpaka siku ile nitakapokuambia. Na wakati Farao alipokufa, Mungu tena anamwambia rudi katika nchi ambayo mwana alizaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tena nikaendelea kusoma maandiko, nikaona ya kwamba Yesu alipoendelea kukua na kueneza habari ambayo alikuwa amekuja kufanya, nikaona alipokuwa ameanza kutangaza mauti yake, Petro anamwambia usiseme utakufa, maana wewe hukufi. Naye Yesu akamwambia rudi nyuma ewe shetani. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona huyu shetani alikuwa anataka kupinga Yesu afe. Alikuwa anataka kuzuia Yesu wetu akufe, atukufie pale msalabani, ili tuendelee kuhesabiwa mabaya, ili tuendelee kuhesabiwa laana. Lakini Yesu akasema, rudi nyuma shetani. Nataka kukuambia kusudi lako lililo juu yako ambalo Mungu amepanga, shetani analiwinda mchana na usiku. Ni letu siku ya leo tulinde kile Mungu amenena juu yetu, tulinde maono yetu, tulinde baraka hizi zetu ambazo zimenenwa na Mungu. Tutalinda aje? Ni katika maombi, ni katika kukaa katika miguuni mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaendelea kusoma maandiko ya kuhusu Yusufu. Yusufu na yeye alikuwa anaota ndoto kila mara. Ukisoma in the book of Genesis 37, utasoma hadithi hiyo yote. Yusufu alikuwa anaona maono kila saa, anaona ndoto, na anatoka kuambia ndugu zake, nimeota tulikuwa tunafunga mashuke na mashuke sita zilianguka zikainama, na changu kilibaki kikisimama.
Hawa ndugu walikasirika na wakamwambia, kwani utakuwa kukuja mfalme wetu? Utakuwa mfalme wetu tutawale? Wakamghadhabakia na wakawa wanamuonea wivu na hata chuki. Na pia akaendelea tena akaota ndoto hii, aliambia hata mama baba yake, akamwambia nimeona mwezi na nyota zikiinama mbele zangu. Baba yake Yakobo akamwambia, kwani mimi na mama yako tutakuja kukuinama mpaka chini? Hawa ndugu vile waliona huyu mtu kijana amependwa na baba yake, waliendelea kumuonea wivu, walipanga hata mabaya. Maana walipokuwa huko kulisha kondoo, baba ya Yakobo, baba yao Yakobo alituma Yusufu awapelekee chakula huko. Na akiwa njiani, hao ndugu walimuona kwa ubali. Ukisoma 37 of Genesis, wakimuona kwa mbali wakasema, na ndio ule mtu wa kuota ndoto, na tumfanyie mabaya na tumuue. Wakasemezana. Na alipokaribia, neno linasema wakamshika na wakamweka katika shimo. Neno linasema hilo shimo kwa bahati mzuri halikuwa na maji, lakini kati ya hao ndugu kulikuwa na mmoja, Ruben, alikuwa anataka kumuokoa. Akasema badala wamuue, wamweke katika shimo. Na akiwa pale shimoni, neno linasema wakaona Waishmaeli wakipita, wakibeba vitu zao na biashara zao. Wakasemezana mtu na mwingine, na tumtoe ndugu yetu tumuuze. Huyu Ruben akasema tumuuze kwa Ishmaeli, afadhali hadi akawe mtumwa huko kuliko tumuue. Bwana Yesu asifiwe. Na kisha tukaona wakimtoa na wakamuuza, akawa pale Misri. Akafika pale ambako Misri ni mahali ambako Mungu alikuwa amenena hapo awali ya kwamba watu wangu wataenda mahali nchi ambayo ni ya utumwa, watateswa mateso mengi. Na Yusufu akawa anatimiza kile Mungu alikuwa anasema. Nataka kusema nini siku ya leo? Hata kama hiyo ndoto yako ama maono inakufanya upitie katika uchungu ama makali ama mambo ya kukufinyilia, nataka kukuambia Mungu anatengenezaga njia ya kufanya hiyo mambo yatimie, kwa sababu Mungu ndiye alikuwa anasababisha hawa vijana wakitaka kumuua wasimuue. Ni yeye alisababisha wamuuze katika nchi hiyo ya Misri. Na mahali pale tunaona Yosefu alipitia katika shida nyingi. Nataka kukuambia nini siku ya leo? Hata kama unapitia katika shida nyingi aje, hizo shida zimekuja ili zikuinue, zikusukume mpaka ufike mahali ambako destiny yako iko, mahali ambako baraka zako ziko, mahali ambako Mungu amesema hapa ndio utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukuambia jipatie moyo, jipatie moyo ndugu yangu, usifadhaike katika moyo, kwa sababu neno linasema katika Job 42 mstari wa 2 ya kwamba kusudi la Mungu wetu halitazuilika. Hata kama mambo itakuja aina gani, hata kama vita zitakuja maishani mwako za aina gani, hata kama watakupangia njama za kukumaliza, wakati huo wanakupangia hizo njama, hapo ndio kusudi la Mungu linakuja kuinuka na kutimia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimekuja kusema tutunze kile ambacho Bwana amesema juu yetu, tukituza katika kumwamini Mungu, tukituza katika kuamini huyu ambaye amenena juu yetu ni mwaminifu wa kutimiza. Tushikilie na tusiwe na shaka katika kile Mungu amesema juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaendelea kusoma hili neno, nikawa nimebarikiwa sana, ni kwa sababu niliona hilo kusudi la Mungu limetimia katika maisha ya Sara. Kusudi la Mungu limetimia katika maisha ya Yusufu. Kwa maana hawa ndugu, wakati Kanaan, mahali ambako baba yao alikuwa anaishi, njaa ilikuja. Ikakuja njaa kubwa, hawana namna. Lakini Misri, Biblia inasema kulikuwa na nafaka. Maana Yusufu alikuwa mfalme ameonyeshwa maono, na Yusufu akafafanua hizo ndoto, akamwambia ya kwamba waacha watu walime, kwa maana kuna miaka 7 ya wingi na kuna miaka 7 ya njaa. Katika hii miaka ya wingi akaambia mfalme, utafute mtu ambaye atakayesanya chakula na kikuweka ghalani, utafute mtu ambaye ni wa hekima ya juu. Na mfalme alipoangalia akamuuliza, kwani ni nani mwingine?
Ni nani mwingine unatafuta akuwe katika hiyo nafasi? Akamwambia, wewe ndiwe utakaye kuwa mkuu mahali hapa, usimamie hiyo hali, upange hiyo mpango ya kwamba watu wakilima hii miaka 7 usanye chakula ghalani na uviweke. Bwana Yesu asifiwe. Kile kilikuwa ameona katika maono ya kwamba ndugu zake watamuinamia kikakuja kutimia, maana mfalme alimwambia wewe ndiye utakayesimama katika hiyo nafasi. Na wakati njaa ilikuja katika Kanaan, ninaona Yakobo akituma hao watoto wake, edeni Misri huko mkanunue chakula. Na walipofika kule tulisoma ya kwamba walimpata huyu Yusufu ambaye hawakuwa wamemtambua, wakaenda wakauziwa chakula. Na Yusufu ndiye aweze kujitambulisha kwao, aliwapangia mambo mingi. Kwanza alishika ndugu yao moja, akawaambia edeni mpaka mtakaponiletea ndugu huyo mwingine mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Na mwishowe tunaona akikuja kujitambulisha kwao, akawaambia mimi ndimi Yusufu ambaye mliuza ndugu yenu. Nyinyi mlikusudia kunimaliza ama mabaya juu yangu, lakini Mungu alikuwa amenikusudia mazuri. Wakati adui anakukusudia mabaya, hapo napo Mungu anakukusudia mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Tukae katika wema wa Bwana, tukae katika utakatifu. Maana ukiona Yusufu mahali pale alisukumwa na shida mingi mpaka anaingia katika sel, kwa sababu aliwekelewa anataka kumshika bibi ya mfalme. Hili shida bado linakuja limsukume katika baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Na akiwa mahali pale gerezani kwa sel, bado anatatua, anafunua maono. Tunaona mfalme naye anaona ndoto, anamuita kuja afafanue mpaka neno la Mungu litimie katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hakika shida zinaweza kuwa zinatusukuma, lakini tufurahi, tusione hizo shida, tuone ule Mungu ambaye amesema mambo makubwa juu yetu. Tujue yeye atashindana, atapigana hizi vita vyetu. Atajua jinsi ambayo njia atakayoipitia ili atufikishe katika hatima zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasoma kuhusu hata Musa. Ndio wana Israeli wafike nchi ya Misri. Musa aliposaliwa, tunaona pia watoto wanauawa, na kile kilikuwa kinatafutwa ni hiki ambacho kilikuwa ndani ya Musa, kwa sababu Musa kusaliwa kwake kulikuwa akuje akoboe wana wa Israeli kutoka utumwani. Yeye ndiye alikuwa atumiwe, yeye ndiye alikuwa chombo, lakini alipitia mambo kwa sababu mama yake alipokuwa anembeba katika mimba, wakati huo Farao mwingine alipoinuka, aliona watu wa Misri wa Israeli wanazidi kuongezeka, wanazidi kuongezeka, akatafuta njia ya kuwamaliza. Akaanza kusema na watoto watakaozaliwa wa kijana wauawe. Kile kilitafutwa ni huyu mtoto ambaye ana neema ya Mungu, ambaye amechaguliwa kutoka kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona Musa, watoto wa Mungu anaelekeza mama ya Musa. Wakati mtoto alishindwa kufichika, anamuelekeza vizuri, enda ficha huyu mtoto kwa ziwa, kwa sababu Mungu alijua pale kwa lake binti ya Farao atakuja kuogelea, na akiona kile kitoto atakichukua na akilee katika nyumba yake. Ninaona hili jambo lilikuwa kusudi la Mungu ya kwamba huyu Musa alelewe katika nyumba ya mfalme, kwa sababu siku moja Mungu alijua huyu Musa hata kama atatoka katika hii nyumba ya mfalme, hiyo nyumba atarudi akikuja kusemesana na Farao kulingana na vile Mungu amemtuma. Bwana Yesu asifiwe. Na kusudi la Mungu lilikuja likatimia, kwa sababu Musa alipochukuliwa na binti Farao akalelewa pale, na alipojijua ya kwamba yeye si Mmisri, yeye ni Muisraeli, alisema mimi nataka kwenda kukaa na watu wetu, afadhali nife na watu wetu pale kuliko nikule vizuri hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaona ya kwamba alipokuwa pale alianza kutetea watu wao, akaenda akakuta watu wawili wanapigana, Mmisri na Muisraeli. Alishika Mmisri na akamuua. Tena akapata Muisraeli wanapigana, ndio hao akamwambia, unataka kuniua kama vile uliua Mmisri na ukamzika. Hapo ndio Musa alitorokea akaenda kukaa kwa Jethro, na pale akikaa kwa Jethro, hapo ndio Mungu alikuja kumtokelezea akilisha kondoo za Jethro. Inawezekana siku ya leo Ndio uko pale kwa Jethro, ndio uko pale jangwani ukilisha kondoo, kwa matatizo na kwa shida nyingi na hali ya kukufinyilia. Nataka kukuambia that is the right time of our God. Hapo ndio wakati mzuri wa Mungu, kwa sababu wakati huo ndio Mungu alikuja akamtokezea Musa na kumwambia nimekuja nikutume Misri. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nisiendelee sana, niite waimbaji ili tuingie katika maombi, na tukiingia katika maombi nataka tu claim kile Mungu amesema juu yetu, na pia tupigane na adui katika maombi ambaye anapigana nasi tusije tukafika katika our destiny. Hallelujah.
Yes. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu unayetunza aga, unasimama,